Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Asalamu alaikum. Wakristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka leo mzima na kutupa pumzi za bure. Mimi kuna jambo limenisikitisha na kuna jambo limenikwaza sana, kwa sababu huyu Mheshimiwa Mwaguya alimpatia uchairman wa Blue Economy Mheshimiwa Ruto, na Mwaguya alipigania serikali ya UDA. Mwaguya alimfanya Ruto akawa president, nguvu zake pia zilitumika. Hatujakataa kama mtu ana makosa, waweza muita mahali ukamrekebisha makosa, lakini kitendo alichofanya Ali Hassan Joho kumsimamisha Mwaguya, kumpoint mbele za umma, kumkejeli mbele za umma kwa sababu ati yeye ni CS amechaguliwa na serikali ya UDA. Sasa ankuwa wale ambao wako ndani ya nyumba yuwaonesha unyonge, na kama si wao yeye hiyo nafasi asingepata. Mwaguya alipigania kiti cha UDA. Mwaguya nguvu zake ziko katika serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hiyo sisi twasemaje? Kwanza mimi kama presidential coordinator wa UDA Mombasa County imenikwaza sana. Hakuna hata mtu yoyote alisikia vibaya Joho kuchaguliwa CS. Lakini hivi kunavyokwenda hatujafurahia. Kwanza mimi sisikii raha kwa sababu CS ankuwa CS wa chama cha ODM. Miradi inayokuja Mombasa, Machele ni mbunge wa ODM. Machele anatafuta watu wake ndio wafaidika wa ODM. Nauliza tena hili swali, hawa viongozi wetu wa Mombasa County wa UDA, mbona watu wanalala jamani? Kwani sisi hatuna vijana? Sisi hatuna wamama? Sisi hatutaki miradi? Mheshimiwa Ruto ampeana vyeo visaidie kila mtu, lakini Mheshimiwa Ali Hassan Joho yuwatuonesha sisi unyonge tulioleta serikali hapa Mombasa. Kama si nguvu zetu, Mheshimiwa Ruto asingekuwa president. Na huku tunakokwenda, my friend, nafikiri kila mtu mimi kichwa changu yuwakijua. Tutafanya maandamano ambayo mjaiona. Mimi huwa sipigiwi ngoma, mwili wangu tayari huwa wanicheza. Na nataka heshima ipatikane kwa viongozi wangu wote wa UDA waliochangia wakafanya kazi mpaka Mheshimiwa Ruto akapata 44% hapa Mombasa. Lazima waheshimiwe. Hatujakataa mtu yoyote kupewa nafasi ya kazi akaingia katika serikali. Ingia kwa saa zako na wakati wako, fanya kazi yako Ruto aliyokutuma ufanye, lakini sio kazi ya kwenda kukejeli viongozi wengine, kuwasimamisha mbele ya umma, kumkejeli mtu mbele ya umma, umuoneshe mtu unyonge ati kwa sababu wewe ni CS. Mheshimiwa Joho, twakupenda sana, lakini watu wanaenda polepole. Nafikiri nilikwambia juzi, Mheshimiwa Joho, kiti cha CS ni cha wananchi wa Kenya, si cha chama. Lakini hichi kiti wakipeleka kichama, mimi ndio najua kama chaenda kichama, kwa sababu Machele ni mbunge wa ODM na event ameipanga yeye. Hakuna hapo hata mtu mmoja wa UDA. Viongozi walioungana hapo wote ni ODM. Hakuna atakayesema, mimi ndio nitasema, kwa sababu mimi ndio niko grassroots na mimi ndio najua watu wa Ruto vile ambavyo wanateseka. Kwa hiyo tutafanya kazi na kila mtu, watu wakiheshimiana. Lakini mkitusukuma kwenye ukuta hamtapenda. Hamtapenda kwa sababu Mombasa sio ODM. Mombasa sio ODM, take it from me. Mimi ndio niko grassroots na mimi nazunguka Mombasa County nzima naijua. Na kama mtu kuzungumza ukweli ni hatia, mimi basi nishazungumza. Mnifanye chochote mtakachonifanya. Mungu ndio ataamua, lakini ukweli tutauzungumza. Siasa ya UDA, serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza tuliitafuta na nguvu zetu. Watu wa ODM mlitupiga nyinyi na mkatutandika tukawa hatuna pumzi. Mwenyezi Mungu awajalia mumpata CS, mutuheshimu, msituletee madharau na msitujaribu. Nazungumza kama Mildred Odinga, Presidential Coordinator wa UDA Mombasa County. Nataka viongozi wangu wote wa UDA waheshimike Mombasa County. Kama CS utakwenda kuongea kitu mahali na Mheshimiwa Ali Hassan Joho wajua wazi mtu ankukwaza, muite kwenye ofisi umpatie kisomo chake, sio mbele ya umma. Kiongozi huwezi kusimamisha mtu kamkejeli mbele ya umma. Hata wewe huwezi kubali. Mheshimiwa Joho, uliambiwa wewe uvue kofia na Riggy G mbele ya Ruto. Wewe ulisikia uchungu, ulisema Riggy G ankunyanyasa.
Basi na sisi tunasikia uchungu unapomnyanyasa wa Hamisi Mwaguya. Na Hamisi Mwaguya ni chairman. Amechaguliwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ruto ndio iweza kumfuta peke yake, si mtu mwingine. Msitujaribu na msitupime imani. Tena mimi nazungumza kama Mildred Odinga, msitupime imani. Na mtu asijipige kifua Mombasa County, mkasema Mombasa County ni ODM. Mombasa County UDA tena wako wengi sana. Tumenyamaza kwa sababu tunaona mawimbi yapigana, viongozi wetu hatuwaelewi. Lakini acha nikupe siri moja, Mombasa County ni UDA. Mimi niko kama Mildred Odinga, Samiri yuko kama chairman na wengine wako. Na UDA itaimbwa Mombasa, lakini tusioneshane unyonge. Serikali tuitafute wenyewe, muje mtusute kwenye serikali yetu. Ah, jamani. Kama Mwaguya mtu akukosea, mkalishe chini mheshimiwa, mwambie wewe unikosea. Wamsimamisha mtu mbele ya umma, wamwambia kama mbaya mbaya, kama noma noma. Na mimi nawaambia kama mbaya mbaya, kama noma noma. Na Ruto ni wetu sote. Kwanza mimi ukinigusia Ruto umenigusa. Na hakuna presidential coordinator mwingine wa UDA isipokuwa Mildred Odinga. Na mimi ndio niko. Na Mombasa nitaizunguka. Kila mtu akizaliwa siku moja atakufa siku moja. Watu wasipimiane pumzi. Haya maisha mafupi. Watu waangalie khairati, sio kunyanyasana.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.